Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa MCAs na viongozi wa mashinani, waheshimiwa governors na waheshimiwa wananchi. Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kwa majonzi makubwa. Tumekuja kuomboleza kifo cha mbunge wetu na marafiki zake ambao alikuwa anatembea na wao, ambao tumeelezwa walikuwa karibu sana na yeye na walikuwa wakifanya kazi na yeye. Mheshimiwa Johana Ng'eno amekuwa mbunge shupavu, mbunge wa maono, mbunge mkakamavu, mbunge wa heshima kwake mwenyewe na kwa wenzake katika bunge. Aliingia bunge 2013 wakati hii constituency iliundwa, na mimi nilimjua mwaka wa 2006 aliponitembelea kwa ofisi nikiwa katika Foreign Affairs, akitaka nimsaidie kuja kusimama hii constituency ya zamani. Kura ikapigwa, hakutangazwa mshindi. Akarudi kuniona akaniambia, "My friend, thank you so much for supporting me. I won but I lost." Na urafiki yetu ikaendelea hivyo. Wakati nimekuwa spika wake wa bunge, unakumbuka Mheshimiwa Rais, kura iliyopita tulikuja hapa mara mingi sana tukicampaign na Mheshimiwa Ngong. Mheshimiwa Ngong alikuwa ni mtu wa msimamo, akipanga kitu lazima ipangike, akitaka kufanya kitu lazima ifanyike. Na katika bunge nimeangalia stakabadhi zake, hakuna hata siku moja ameambiwa amekosa nidhamu ya bunge, kwa maongezi, kwa maono na kwa nidhamu. Kwa hivyo tunasimama hapa kuomboleza shujaa wetu na mashujaa wenye alikuwa na wao. Katika maandishi kwa kitabu yake nilisema, Parliament has lost one of its finest. And I meant what I said because he was a fine man. Waheshimiwa wabunge, nataka kuwashukuru kwa sababu kule bunge tuliunda kamati ikisimamiwa na Mheshimiwa Meli na wale wenzako mmesimama hapa kutoka mabunge ya Seneti na bunge la kitaifa, na mmesaidiana na familia kufanya kazi ya kupeana heshima ya mwisho kwa mwenzetu. Mumesimama hapa wabunge, nimehesabu tuko wabunge hapa 94 ambao wamekuja kusindikiza Mheshimiwa Ng'eno na wenzake. Hii ni heshima kubwa kwa mwenzenu na ni kielelezo ya kwamba yeye alikuwa ameguza kila mmoja wenu kwa njia moja au ingine. Kwa hivyo leo jamii ya Emurua Dikirr, you've lost your first and last line of defense in all your interests. But God gives and God takes and gives again. Katika kitabu kiliandikwa na mwandishi mmoja kule Tanzania anaitwa Shaban bin Robert, kinaitwa Maisha Yangu na Baada ya Miaka 50. Anasema nimetembea safari yangu mpaka kilele cha mlima, nikaangalia kule ninatoka, nikatazama kule ninaenda, na nikamshukuru Mungu kwa kunipa nguvu ya kutembea hiyo safari na aniongeze nguvu ya kuendelea na hiyo safari. Johana Ng'eno alitembea akaangalia nyuma, kutazama mbele, Mungu akamwambia safari yako imetosha, na amempumzisha. Kazi ya Mungu haina makosa. Like we always say, God has never suffered from memory loss. He knows what he plans for each one of us, and he planned it this way for our brother. Kama bunge la kitaifa na bunge la seneti, tunaombea hizi familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Mungu awaweke mahali pema. Mheshimiwa Ledama, nimesikia maneno yako kuhusu wafanyakazi wa ndugu yetu, na tukifika Nairobi ukuje unione tusungumuze. Kadiri ya uwezo wa kisheria na nguvu zetu tutaona ile tunaweza kufanya. Asante sana waheshimiwa wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuweka nidhamu ya hali ya juu katika mazishi kama haya ya mwenzetu ambaye alikuwa mwanasiasa machachari, mwanasiasa wa heshima. Sasa ni nafasi yangu kumuita Deputy President wetu, naye pia aje atoe rambirambi zake na amuite Mheshimiwa Rais atuhutubie. Mungu awabariki na tuombee familia hizi zikae kwa amani.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nataka kuomba mawaziri ambao wako hapa wasimame, tuwatambulishe kwa wananchi na waombolezaji. Pale mwisho ni waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir. Hapo mbele yangu ni waziri wa usalama wa taifa Onesimus Kipchumba Murkomen. Dada yetu ambaye anatoka kaunti hii, waziri wa ulinzi Soipan Tuya. PSs kama wako, naomba tusimame, sijui kama tuko wengi. PS Aurelia Rono ambaye anatoka hapa Bomet, PS Cabinet Affairs, no, Office of the Prime Cabinet Secretary. PS Rono Kiprono kutoka Kericho, PS for Agriculture, and PS Korir, PS for Water. Asante. Anatoka hapa huyu PS Korir. Ni vile tuko katika maombolezo, ningeuliza ile swali naulizanga, lakini leo sio siku hiyo. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, ya kwamba tumempoteza mwenzetu, na mimi nitoe rambirambi kama wale wengine ambao wameongea mbele yangu, na kutakia familia za ndugu yetu na ndugu zake, ndugu wote ambao walikuwa wanafanya kazi naye, niwatakie baraka ya Mwenyezi Mungu ili waweze kuendelea hata kama tumeachwa na mzigo mzito kwa sababu ya wapendwa wetu ambao wametuacha. Mimi pia mheshimiwa alikuwa rafiki yangu na tulifanya mambo mengi ya siasa. Leo sio siku ya kusema hayo mambo kwa sababu ya muda. Niseme tu sisi tumeachwa na mmoja wetu, na kwa niaba ya baraza la mawaziri ambalo tunaongozwa na rais kama kiongozi wetu, tumeandika rambirambi ambayo nitapeana nikienda kuketi. Nitaenda kupeana rambirambi ambayo ni kadi ambayo tumesaini tukiongozwa na rais na mawaziri wote Kwa niaba ya serikali ya Kenya kusema pole kwa familia ya Mheshimiwa Ng'eno na familia zile zingine ambazo zimehusika. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru na niwaombe tuendelee kuwa watulivu, na Mungu atatupatia kiongozi mwingine ambaye ataendeleza kazi ya Mheshimiwa Ng'eno ambaye ilikuwa kazi nzuri. And I want to believe the president, as he leads us into the future, will help us to consolidate the vision, the ideas, and the interests and the priorities of the people of Emurua Dikirr that were championed by the Honorable Ng'eno, so that we can honor him in death the way we honored him in life. Kwa hayo mengi, naomba tusimame tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana Bwana Deputy President, tafadhali tuketi. Thank you very much. Asanteni sana. Familia ya ndugu yetu Johana Ng'eno, mke wake, mama, familia za ndugu zetu walioaga dunia na rafiki yetu Ng'eno, familia ya Carlos ambaye alifanya kazi kwa ofisi yangu wakati mmoja, familia ya Wycliffe Rono, familia ya Amos Kipngetich na familia ya Nicholas Kosgei. Viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa, viongozi wale wote wengine na wananchi wa hapa Emurua Dikirr na Narok na sehemu hii yote, hamjambo. Mimi nimekuja hapa leo nikiwa na uzito mkubwa katika moyo yangu kwa kumpoteza huyu ndugu yetu, rafiki yetu na kiongozi hapa Narok na specifically hapa Emurua Dikirr. Nawaletea rambirambi za familia yangu pamoja na serikali nzima la taifa la Kenya. Rambirambi zetu kwa familia, kwa marafiki, kwa watu wa Emurua Dikirr na watu wa Narok County. Poleni sana kwa kumpoteza huyu ndugu yetu. Jumamosi iliyopita nikiwa mkutano kule Kajiado, nilipata hii habari, na wakati niliambiwa kumetokea ajali, na mkuu wa polisi wakati alinipigia, na baadaye mkuu wa jeshi pia akanipigia kwamba tumepata ajali na inaonekana ya kwamba mbunge wa Emurua Dikirr alikuwa kati ya wale waliopatikana na ajali hiyo, na nikaelezwa mahali alikuwa na mahali baadaye maisha yake ilikuja ikaishia. Ikawa ni mambo ambayo sio ya kawaida, kwa sababu Ng'eno alikuwa kiongozi wa aina ya kipekee. Historia ya constituency hii ya Emurua Dikirr haiwezi kuwa kamili bila ya jina ya Johana Ng'eno. Johana Ng'eno Is the reason why Emurua Dikirr constituency exists today. Kwa mbinu zote, kujitolea, the sacrifices he made and everything he did, we are very proud that today we have Emurua Dikirr constituency, and Johana Ng'eno was the member of parliament that stood out in this constituency. Mimi sio mgeni hapa Emurua Dikirr, nimekuja hapa mara nyingi. Tumefanya mikutano mingi ya kanisa, ya shule, ya maendeleo na yale mengine yote. Historia ya constituency hii, hizi barabara ambazo zimejengwa hapa, nimeshirikiana na Bwana Ng'eno katika kuzitafuta. Technical training ambayo iko hapa, hospitali KMTC